Chacha. Oh, asante. Kwema? Oh.
Karibuni.
Ah, asante sana. Habari za hapa?
Safi.
Njema kabisa.
Jema jema.
Mm.
Mbona ghafla kuna shida?
Hapana, kuna document za msingi sana tulikuwa tumekuletea.
Wakati tunabisha mlango kuna malumbano yalikuwa yanaendelea humu ndani. Kuna shida gani Mwalimu Chacha?
Oh.
Good afternoon, teachers.
Good afternoon, how are you?
Sir, naona swali la integration tumeweza kulisolve.
Okay.
Asante sana mwalimu, maana bila wewe hii topic tusingeijua kabisa.
Okay, wakati ujao nitawafundisha matrix.
Asante.
Okay, poa mwalimu, bye.
Okay.
Kwaherini.
Nina wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini Madam Kate?
Unajua, Patricia alisema ameweza kusolve swala la integration ambalo lipo kwenye mathematics, wakati mwalimu Chacha anafundisha English language. Inaingia akilini kweli?
Mm. Ni kweli. Mwalimu Chacha, mimi nahisi kuna jambo unatuficha.
Hivi nyinyi mmeniletea document ama mmekuja kunichunguza?
Unajua mwalimu Chacha, unachokifanya utakuja kutuharibia watoto baadaye.
Sikia nikwambie kitu Mwalimu Chacha. Wewe ni mtu mzima na una akili timamu, lakini akili zako ndio hazina akili.
Kuna kitu gani kibaya nilichokifanya? Kuwafundisha mimi ndio imekuwa kosa kwangu, si ndio?
Toka lini mwalimu Chacha akafundisha mathematics wewe?
Mwalimu Chacha, kama una nia mbaya na hawa wanafunzi na au kama unataka kuharibia hawa wanafunzi, basi hutoweza hata kidogo.
Sikilizeni niwaambie, naombeni mtoke.
Sikia nikwambie kitu Mwalimu Chacha, hata ule ujauzito wa Angel najua kabisa ni wa kwako, lakini ukaamua kumsingizia yule mwanafunzi na akafungwa jela miaka 30 pasipokuwa na hatia. Hilo nalo nitalishughulikia.
Sikiliza nikwambie, sikuogopi kwa lolote. Naomba utoke.
Hata nikiwa darasani najikuta nafikiria nyumbani, kutimiza zangu ndoto, naona inazidi kuwa msoto. Wengine wakina furani, maisha yao ni burudani. Muda mwingine natamani ningekuwa kama wao. Hali ngumu, hali ngumu, nyumbani hali mbaya, hadi shule naona ngumu, masomo naona mabaya.
Sema,
Bidhaa yote muda wote chap chap toa kibunda.
nasikia ni mfanyabiashara mzuri hapa shuleni.
Sio mfanya biashara tu mzuri hapa shuleni, nina bidhaa ambazo zinazokidhi haja za wateja wangu.
Hivi unaweza ukawa supplier mzuri eh? Ila hatuwezi jua uaminifu wako, pengine unaweza ukatusaliti.
Sasa mwanangu, unaletea pigo gani hizo babu? Au umekuja kunispy ama vipi?
Hapana, tunahitaji mtu kama wewe ambaye anaweza kusaidia kusambaza bidhaa zetu.
Bidhaa gani hizo unazo?
Tuna kilo 1 ya kokeni.
Oya mwanangu, umetisha kinoma yani, watu walikuwa wanaziulizia. Oya umecheza kama Pele mwanangu, hebu mlete kazi babu.
Kwa hiyo umo kwenye kibegi chako umeweka bidhaa za aina gani?
Waumu sio bidhaa tu, mimi mpaka dawa nauza.
Sitaki kuamini. Naomba lizi na bangi.
Mzigo wenyewe huo. Tosha hiyo. Wewe nusa mwenyewe uone mzigo upo kamili gado. Mwanangu sijui kanichoma.
Kuwa na amani. Kitu chenyewe hicho.
Sio kanichoma mwanangu. Sawa.
Vipi kuhusu P2?
Mimi nipo mpaka na P2 zile za kutolea mimba, tena wakina dada ndo wanazipenda kweli kweli, wanazigombania.
Okay, kazi imeisha.
Oa bidhaa yote mwanangu hapa ipo. Sawa.
Haina noma.
Chapu basi.
Oh, naona mmepumzika.
Mr. Nyiga. Ukaa.
Kwema, mambo yaendaje? Madam habari? Salama.
Tunaambia madam leo tubebe stick hapa watu wakae sawa.
Unapenda kuchapa wewe?
Sio kupenda chapa ndugu yangu, inabidi wawe stick maana sasa hivi wanatupanda kichwani, ndevu sijui.
Anyway, sasa hii unajua mpaka sasa moyo wangu huna amani.
Ndugu yangu nikuja wewe, mimi ndio kuja kuwa na amani. Maana hata siku moja kujijenga leo labda na fulani, na jambo fulani fulani. Kila siku moyo wako unaja amani. Madam, huyu jamaa anaoga
Mwalimu Nyiga. Sasa ngoja tumsikilize nini ambacho tunamnyima amani.
Hivi nakumbuka ule ujauzito yule mwanafunzi alikuwa anaitwa Angel.
Ndio tunakumbuka sio mwalimu?
Ya, tunakumbuka. Sasa kusahau jambo kubwa na sisi tunaona shule.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho tunakunyima amani mwalimu.
Hapana. Ni yule kijana aliyefungwa jela miaka 30 pasipokuwa na hatia aina yoyote.
Unaona sana sana. Vitu vinavyokukosesha amani vitu vya ajabu. Vishafanyiwa ufumbuzi tayari. Eh? Yule kijana kijana wa ovyo, mwache yale matunda yake ambayo tayari amejipangia ile kashapata.
Sikilizeni. Unajua pale shuleni kuna taarifa zilikuwa zimezagaa kwamba ile mimba ilikuwa ni ya Mwalimu Chacha.
Ewa. Hapo ndio nilipokuwa nataka.
Madam, hapa nyinyi ndio kwa sababu polisi na mahakama walishafanya kazi yao. Sasa nyinyi ambacho mnapokinywa ni kipi? Mnachotaka nyinyi ni kuanza kugombana na watu.
Sikia mwalimu. Yaani upo sahihi kabisa kwamba polisi na mahakama walishafanya kazi yao. Pia hata mimi nahitaji kufanya kazi yangu. Nahitaji kuvumbua maovu yote ya Mwalimu Chacha hapa shuleni.
Lakini Mwalimu Nyiga, unaamini vipi kwenye ile kesi yule dogo alisingiziwa?
Ndio maana nimewashirikisha hili jambo ili tuweze kupeana ushirikiano kwa pamoja.
Kwa ajili ya kutushirikisha. Sasa wewe madam, kama unaungana na Mr. Nyiga, wewe endelea kuungana naye. Mimi brother siwezi kuungana naye. I'm out.
Madam, vipi kuhusu uko tayari kuungana nami?
Mwalimu, mimi nitaungana na wewe, lakini endapo ukiniletea ushahidi wa kutosha. Nje na hapo.
Ah, sawa. Nitahakikisha nafanya juu chini ili kuweza kuleta ushahidi wa kutosha hapa, na ipo siku mtakuja kuungana nami.
Huyo Mwalimu Chacha, huyo anawachachafya, huyo ana madrama kibao. Mwalimu Chacha anawachachafya, ana madrama kibao. Huku nako kishindwa anazingua, kitoka kuvuta ganja, wanafunzi wenzake kutwa kucha kuwakanda. Sodongo yenafata mkumbo, niso vitu vyake labda kuimba nyimbo. Oya we, oya we, aga, oya we, aga, oya we, aga, oya we. Yani kitimtim kitimtim, huyu Mwalimu Chacha. Sodongo.
Karibu. Oh.
Asante Mwalimu Chacha.
Karibu sana Madam Keti.
Asante.
Sikutegemea kama ungekubali wito wangu.
Hapana, nisingeweza kukataa wito wako. Unajua sisi walimu kwa walimu inabidi tupendane.
Hapo kwenye kupenda ndo nilipokuwa nataka kuanzia. Ila sio mbaya umeniwahi.
Mwalimu Chacha una vituko wewe.
Sio vituko Madam Keti. Ila uzuri wako unanichanganya. Hadi najikuta najinyenyekea kwako mwana mwenzio.
Hivi Mwalimu Chacha, hicho ambacho unakiongea unaongea uko serious unamaanisha unanitania?
Madam Keti, ukiona natania basi labda ni kwa sababu ya uzuri wako umenifanya nipoteze direction. Lakini hichi nachokwambia amini kinatoka moyoni. Nakupenda sana Madam Keti.
Tena naomba unikome. Mimi sio sana wanafunzi hapa shuleni wao kuwatongoza. Siwezi kutoka na kapuku kama wewe forever ever.
Madam Kate, tangu mumeo alipofariki umekuwa hauna furaha kabisa. Naomba unipe nafasi, nikave nafasi yake, niwe furaha ya moyo wako.
Eh, kifo cha mume wangu kinakuhusu nini wewe? Eh? Kwa hiyo uliposikia mume wangu amekufa ukaona bora uje unitongoze, si ndio Mwalimu Chacha?
Madam Kate, nimeamua kukuelezea hisia zangu. Siwezi kukuficha. Nakupenda kweli Madam Kate, please. Naomba unipe nafasi. Nakupenda sana Madam Kate.
We, thubutu. Mimi ninajitambua pia ninajiheshimu. Siwezi kutoka na kapuku kama wewe.
Madam Kate.
Malaya tu.
Madam Kate. Madam Kate. Ila naamini iko siku utakuja kukaa kwenye himaya yangu.
Ongea chapuchapu, sina muda wa kupoteza.
Mwezi wa 5 sasa hujanipatia jibu langu. Shida ni nini?
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama mimi sikupendi na sikuhitaji?
Macho yako yanaonyesha dhahiri kabisa kwamba sio kweli. Feti, kwenye moyo wangu uko wewe binafsi, nakupenda wewe.
Hivi wewe kwa muonekano wako wewe unajua mimi ni wazi yangu?
Kwenye upendo wa kweli Feti, hakutazami muonekano, hadhi wala pesa. Muone unipenda Feti.
Naona kama wanipotezea muda hivi. Kama una pesa unajua nini cha kufanya.
Feti, unataka nifanye kitu gani ili ujue kuwa mimi nakupenda?
Kama unanipenda, naomba uchome shule yote ile magofu. Hapo nitaamini kama unanipenda.
Naichome shule wewe mwenyewe. Ndio amini kuwa nakupenda. Du? Yeah. Muone akipenda hakuna kinachoshindikana. Sio shule tu. Hata ningesema Ikulu ningeichoma. I got you one day, yes.
Hata nikiwa darasani najikuta nafikiria nyumbani kutimiza zangu ndoto.
Madam Kate, niliwaambia habari kuhusu Mwalimu Chacha. Leo nimekuja na kidhibitisho namba 1. Hapa tarehe 3 ya mwezi wa 11. Hapa tarehe 10, tofauti ya siku 3 tu. Haya. Hii siku ya mwisho tarehe 12. Hii daftari nimelichukua pale lodge. Hizi ni taarifa ambazo alikuwa anaingia na yule mwanafunzi alikuwa anaitwa Angel. Na niliwaambia ile mimba ni ya kwake na mkabishi. Hiki ni nini?
Haki ya Mungu. Unajua hata mimi nishaanza kuwa na wasiwasi na Mwalimu Chacha. Yaani hivi leo tu katoka kunitongoza ofisini kwake.
Nilikwambia wewe pamoja na Mwalimu Kizigo. Mkaniona mimi ni mpuuzi. Sasa hiki ni kidhibitisho namba 1. Hatua inayofuata naenda kuja na taarifa za CCTV camera za pale lodge. Hapo ndipo mtakubali.
Mwalimu Chacha hawezi kuelewa.
Sijui tutamwambiaje.
Lakini nitamueleza ataelewa.
Wake naye alipokuwa mbabe mbabe tutamwona kweli.
Kali. Haelewi. Hii itabidi tu aelewe.
Sita Chuma.
Na mkuu.
Je.
Naam mkuu.
Vipi?
Safi.
Ule mzigo ulio hapa, mbona sijapokea pesa yoyote?
Shida nini? Au mnataka kuniona mimi mbaya?
Hapana mkuu. Ule mzigo ulisambazwa vizuri tu, lakini supplier hajatupa hela yoyote hadi sasa.
Alafu kingine, ule mzigo ulikuwa mzuri, watu walikuwa wanagombania sana.
Sijazungumzia masuala ya mzigo. Nazungumzia masuala ya pesa yangu.
Mkuu, hii biashara tumeshirikiana kwa muda mrefu sana. Sababu moja sikufanya ukashinda kuendelea biashara na sisi.
Alafu shida sio sisi. Shida ni supplier amezingua. Hajatupatia hela hadi sasa. Kama vipi tunaweza tukamfuata sasa hivi atupatie hiyo hela.
Nadhani hamtambui huu mzigo nautolea wapi. Laiti mngetambua, msingenionyesha dharau.
Usipoteze muda. Tunaomba tukaongea na supplier. Tutakuletea pesa yako muda si mrefu.
Hii heshima mliokuwa nayo hapa shule ni juhudi zangu mimi. Na bila mimi msingekuwa hapa. Mngeshafukuzwa siku nyingi.
Mkuu, tunalitambua hilo. Bila wewe tusingekuwa hapa.
Hatuna kiburi juu yako. Tunakuheshimu sana Mwalimu Chacha.
Sikizeni niwaambie. Nina mzigo mpya ambaye ni cocaine. Nahitaji mtafute supplier mzuri wa kusambaza huu mzigo.
Tufanya hii biashara kwa juhudi zetu zote.
Nawaamini, sitaki tuvunjiane uaminifu.
Tutahakikisha kuhusu hilo litaenda sawa.
Sawa. Mnaweza mkaenda darasani.
Sawa.
Ah, Smart.
Aha, bidhaa yoyote muda wote chap chap toa kibunda.
Sasa sikia brother.
Aha.
Sisi tunatarajia utakuwa supplier mzuri katika hii bidhaa yetu.
Bila shaka.
Tulikuwa na supplier nzuri tu, lakini baadaye akaja kutusaliti, kufanya kitu kibaya sana.
Wewe jamani kishindo.
Ah, kishindo. Oh, kishindo sio mfanya biashara.
Yeah.
Yaani mfanya biashara ni kismati. Umeelewa? Yaani mimi kazi zangu huwa zimenyooka hivi.
Sasa nisikilize. Katika hiyo biashara inabidi ifanye kwa umakini sana, ili faida yote tuweze kuigawana pasu kwa pasu.
Sasa katika hiyo biashara mimi mtanipa asilimia ngapi?
Itabidi uchukue 20%.
Ah, wanangu 20% mimi hainilipi.
Sasa sikia kismati. Kula 40%.
Sasa wanangu sikilizeni, tusilete maneno mengi. Sawa? Mimi mwenyewe najua mambo yangu huwa yamenyooka hivi. Peni 50% tufanye kazi.
Okay, fresh, hamna noma.
Hapo wanangu mtakuwa mmecheza kama mbele. Oya. Sasa hayo ndo maisha sasa, tufanyeni kazi wanangu. Sawa?
Sasa mzigo huu hapa kamilika.
Ndio wenyewe mzigo, si ndio?
Mzigo umeiva.
Oya. Mzigo ndio wenyewe wanangu.
Umeucheki?
Oya, mmetisha kinoma wanangu. Sasa sikilizeni, tutafanya kazi wanangu. Au sio?
Pamoja?
Nyewe wekeni imani kabisa kwamba Kismati mzee wa hivi. Mambo yote yananyoka wanangu, au sio?
Hamna noma. Poa poa.
Basi kuwa makini.
Mmetisha kinoma wanangu. Uhakika.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Haleluya, watumishi wa Bwana. Tukisoma Kutoka 20 mstari wa 12 unasema, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuongezeka.
Mwanangu Shindwe. Mwanangu Sudi. Ah, mwanangu nimekaa. Ndio mwanangu wa saa 4 hapo mwanangu nafika.
Kazi mwenyewe ndio unajua ni sielewi hapa kutoka jana. Kwa hiyo kwani sina jambo. Kwa hiyo kuko umetoboka ni wewe.
Ah, leo mwanangu sasa mwanangu leo.
Ila nini mwanangu? Leo sina kipindi cha dini au umesahau?
Kipindi cha dini ndio kinatulisha au?
Kwa kipindi cha dini sina sadaka. Sadaka na changaga mawe.
Kwa mwanangu una akili sana. Hapo sasa nishakupa. Nachanga sadaka. Sasa unafikiria nazipataje?
Huu muda umefika wa kumtolea Mwenyezi Mungu matoleo yetu na shukrani zetu kama jinsi Mungu anavyotulinda na kutuongoza katika maisha yetu. Kwa hiyo na sisi tunapaswa kumshukuru na kumtolea sadaka Mwenyezi Mungu. Haleluya. Haleluya. Namtolea Bwana alichonipa yeye tumikia. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Amina. Sasa huu ni muda wa matangazo.
Jamani, huyu mwenyekiti wa UKWATA anakula sadaka zetu, hatuoni zinapoenda au naongopa jamani?
Hapana, watumishi wa Bwana, hizi sadaka tunazitumia kwa matumizi mbalimbali ya UKWATA.
Wewe mtumishi ni muongo, hatuoni maendeleo unayotufanyia, sadaka tunatoa.
Ina maana watumishi wa Bwana hamniamini?
Tunakupa siku moja utuletee orodha ya pesa zilizotumika.
Ndio kabisa. Ndio. Hizo orodha hicho kipindi kijacho nitakuja nazo, nitawaorodheshea hapa wote. Haleluya. Haleluya watumishi wa Bwana. Hakuna cha haleluya hapo, tunahitaji sadaka zetu.
Ni kweli.
Ni kweli. Ndio.
Ni kweli.
Oya. Nalo leo mwanangu
Leo imeisha bila kuchoka, mwenye na za kushinda. Bwana mkalisha jeshi. Tulie sielewa.
Hata nikiwa darasani najikuta nafikiria nyumbani kutimiza zangu ndoto, naona nazidi kuwa msoto, wengine wakina furani, maisha yao ni burudani. Muda mwingine natamani ningekuwa kama